Yapasa tuache maasi, tumwabudu Allah, si vyema kulipa visasi. Na ukifunga funga kweli, nuia ya kweli, Mwenyezi Mungu hadanganyi.
Ya Ramadhan, ya Ramadhan.
Kisofa, nakupenda sana, tena nakupenda mno, na naelewa unavyojisikia ndani ya nafsi yako, ila hebu jaribu kustahimili.
Naam.
Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukiisha haya mambo yote unayoyataka tutafanya. Alafu isitoshe mimi ni mke wa ustazi, ni shehe mkubwa, eti leo nije kufanya mambo hayo? Sikiza nikwambie Kisofa, sikukuu mume wangu huwa ana ratiba kwenda kwao, huwa kila sikukuu anaenda. Hiyo sikukuu mimi nakuruhusu, tafuta sehemu yoyote unaona hii ni mzuri, tutaenda.
Jamani, ndio kwanza tupo katika chungu hiki mpaka sikukuu kweli. Hebu nionee huruma, niangalie mtoto wa mwanamke mwenzako naumia, alafu we ni mwanamke ushindwi na mambo. Hebu jaribu tunafanyaje hili swala? Fanya hivyo mama yangu. Please. Niokoe.
Kwani wewe haufungi wewe?
Mimi nafunga.
Unafunga wewe?
Naam, nafunga.
Sasa kwa nini unashindwa kustahimili? Eh? Sasa si tutakuwa tumeshinda na njia sasa. Stahimili bwana.
Sikiza Feti nikwambie. Mimi sio kama nashindwa kustahimili, sio kama nashindwa kuvumilia. Tatizo umbo lako ndo linanichanganya jinsi ulivyo, mimi ndo napata hofu na kuwa na kihelehele na kuwa sijui nikwambie nachanganyikiwa.
Asalamu alaikum.
Salamu.
Ndugu yangu, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani wa safari hii umekuwa ni wa tofauti sana. Huwezi amini, watu wengi sasa hivi wamekuwa ni wenye kufuturisha watu. Alafu sasa sio wale ambao unawategemea, yani sio kumdhania kabisa kwamba fulani anaweza kufuturisha mtu. Yani imekuwa ni tofauti kabisa yani. Na hii yote wanatafuta thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Sasa basi, kabla sijaiuliza nafsi yangu, labda nikuulize wewe ndugu yangu, umejipangaje ndani ya mwezi huu kufuturisha labda ili kuitafuta thawabu kwa Allah?
Kufuturisha ni jambo la kifedha. Unatakiwa upate fedha ndipo ufutulishe. Mimi sitaki nikimfutulisha mtu alafu nije kununa. Maana kuna watu wengine wanajitutumwaga, tunafutulisha. Alafu akifutulisha kwenyewe utakuta mtu anakaa uani anaanza kulia. Bwana, magimbi yameenda sana. Tende zimelika sana. Mada za mwisho nimekopa mimi bado dukani kwenda kuchukua sijui ngano kutengeneza chapati za maji. Sasa unafutulisha alafu unaenda kukopa. Unaambiwa futulisha kama una uwezo wa kufutulisha. Lakini sasa hivi watu wanakuwa kama wanafanya sifa. Yaani mtu fulani kafutulisha basi na yeye anataka kufutulisha.
Samanini kwa kuwakatisha maongezi yenu. Nadhani mnajua huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na pia wewe ni mke wa mtu, tena mke wa shehe ambaye anaheshimika sana. Si vizuri hata kwa Mwenyezi Mungu haileti picha nzuri. Pia ukitegemea hapa ni sehemu njia watu wanapita, na mume wako ni ustazi, sidhani kama itakuwa ni picha nzuri. Tujirekebishe. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Imada ukaba abadan, wizina kukaba abadan, شهر الصيام يا رمضان، شهر الغفران.
Basi tutaongea tu.
Haya.
Yaani huu mwezi kila mtu anajifanya yeye anatoa mawaidha. Anatoka ostazi anaingia ostazati. Ukirudi nyumbani mawaidha hayo hayo. Ukipita karibu na misikiti mawaidha hayo hayo. Jamani, mwezi huu, lakini ukikuwa sio mwezi huu, ningeenda kubiliga ili zigo, ningeenda kulibiliga. Sawa. Anyway.
Alafu akitoka hapo ananungunika katumia hela nyingi sana. Mpaka muuza duka anaambia bwana ulijua kuchukua mafuta hapa lita 5 lita 10 unadaiwa. Wanagombana muuza duka, huyu anapitia huku, huyu anapitia huku. Hakunaga sababu ya hivyo. Umeelewa vizuri Sheikh? Lazima nijipange niweze kufutulisha kihalali pesa kutoka mfukoni kwangu. Sasa leo ni kurupuke nifutulisha wakati hapa nilipo matumbo mawili yaliyokuwa ndani kwangu na yashindwa. Kuna mke wangu, kuna shemeji yangu. Tena hao watu wanakula kweli kweli, wana mifumo mizuri tu ya mmeng'enyo wa chakula. Wanameng'enya kweli kweli. Kilo 2 tunakula watu watatu. Kama yule mgeni shemeji yangu mimi ninavyokuambia peke yake anakupigia kilo. Ana utumbo mpana sana shemeji yake ya Mungu. Tangu aje yeye mimi akili inawaka moto. Kwa sababu wale watu wanongwa. Unasikia tu bana huko mimi nateseka kwa shemeji. Ndio maana namlea kama yai ili asiende kunongea vibaya kwa mkwe.
Ukiongea hivyo unakosea ndugu yangu. Labda nikuulize kitu kimoja. Kati ya wewe na Anuari ni nani mwenye uwezo?
Kwanza pole sana kwa msiba. Nilipata taarifa kwamba mjomba wako alifariki, lakini sikuweza kuhudhuria kutokana na changamoto za kazini kwangu. Lakini natamani sana hizo tatuu mwilini mwako zingefutika, kwa sababu wewe ni kijana wa Kiislamu. Nakumbuka tumesoma wote kuanzia msingi mpaka chuo, lakini pia madrasa tulisoma pamoja. Nakumbuka tulivyokuwa shule, ulinishauri nichore jina la aliyekuwa mpenzi wangu Nasra kifuani kwangu. Nilisikiliza ushauri wako na nikachora, lakini kitu kilichotokea ni kwamba kwa sasa Nasra ana mume wake, ameolewa na ana ndoa yake. Jina hilo limebaki kifuani mwangu,
Anuari yule anafuturisha. We. Hivi ninavyokuambia, nimepita hapo mtaani, nimekuta bango kwa kina Anuari na wameandika wanafuturisha. Yaani inamaanisha kwamba fika Anuari anafuturisha.
We, yule Anuari anajitaga Anu Baba, mixa kugonga hapa Anu Baba yule apate wapi hela mpuuzi yule?
Huyo huyo.
Mama yake anaumwa, hakuna mtu asiyejua. Baba yake tangu alipofariki yule bwana mkubwa anatangatanga tu, anaendelea kwa asemaga kupuyanga au kulalatika. Ushaelewa vizuri? Apate wapi hela kufutulisha watu? Au ameuza nyumba yao ya Kariakoo. Maana wana kibanda pale Kariakoo karibu na mtaa Grey. Hapa kwa Joe Bongo Movie, Sam Bongo Movie katikati hapo kuna kijumba chao. Muda mrefu walikuwa wanataka milioni 800. Sasa inawezekana wameuza labda pengine hiyo hela ndio anataka kutoa sadaka kama hivyo kufutulisha. Ai, inawezekana. Usinishinaishe na mimi. Mimi hapa mjini nimekuja na gari ya mwenge. Yaani sina nyumba, sina baba, sina mjomba kwenye kiwanja hata kipata Vingunguti. Mwelewa vizuri sijui au hata Kisemvule. Sina ndugu huyo. Sasa napata wapi hiyo hela?
Hapana. Ninavyofahamu mimi kufuturisha mtu ni imani na ni moyo tu, sio pesa. Hivi hapa mtaani kwetu kuna watu wangapi wana pesa zao? Mbona hawakai wakafuturisha mpaka akaja kufanya anu yule ambaye tumtarajii? Ni imani tu ya mtu. Inawezekana hawajauza nyumba, hawajauza chochote, ila tu ameamua kwa kile kidogo alichonacho basi kutoa sadaka yake kwa Allah ili apate thawabu.
Ngoja nikwambie kitu.
na natafuta namna ya kulifuta, ila bado sijajua nalifuta vipi, kwa sababu kwa sasa hivi nina mwanamke ambaye nakwenda naye kufunga ndoa. Ila jitazame wewe, mwili mzima umejichora majina ya wanawake, taswira ya mwanamke wako umeichora mwilini mwako, kitu ambacho Uislamu hauruhusu. Dini yetu sisi ya Kiislamu hairuhusu mambo hayo, ni haramu. Hata mimi nilifanya, lakini nilivyoingia ile kiundani kabisa katika dini, nilijua kwamba nimemkosea Mungu wangu, nikafanya toba. Na kushauri tu, fanya toba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Fanya toba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Fanya toba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Yapasa tuache maasi, tumwabudu Allah, si vyema kulipa visasi. Na ukifunga funga kweli,
Ama kweli shetani akizeeka anakuwa malaika.
Tuachane naye kwanza, aanze huyo, tujifunze sisi kupitia yeye. Tutajifunza kama kweli hajauza nyumba ya Kariakoo, basi tuseme tu kwamba tutajifunza kupitia yeye, kuchanga changa kwenye kibubu, hata 10 la mwisho mimi nikafutulisha tu. Yaani pale kama mfano Ramadhani inaisha baada ya siku mbili, mimi nafutulisha leo. Haina shida. Maana watu wengi sana ikifikaga pale Ramadhani kabla siku mbili watasikia usifutulishi kwa sababu najipanga na sikukuu. Mimi sijipangi na sikukuu, sinunui nguo za sikukuu ya mtu yeyote, nafutulisha watu. Ngojeni 10 la mwisho.
Basi sawa, hilo ni la kheri.
Na nikusisitize tu kwenye swala hilo hilo la bwana Anuari. Tuko wote. Tuko wote bwana Chedu. Tafadhali usije ukanikimbia. Maana jana alikuwa anafutulisha muhindi pale. Kuna mtu nikaongea naye, sio bangu kabisa, tena yule mpwao bwana Nyau. Nikamwambia tunakwenda wote. Kanikimbia. Nafika pale mimi nasikia futari wameanua. Nasikia tu dua la mwisho. Ndio nafika mimi pale. Lakini nikamsema, akasemeka, mwisho wa siku akaona da basi kweli nimekosea kaka. Mimi nimefuturu jana futari ya pilipili. Yaani muhindi yule alikuwa na futari yake mwenyewe special. Akasema basi kama wewe ukachelewa mpeni futari yangu. Baba we, domo linawaka moto. Unaweza kusema fire imekuja kuzima moto. Haki ya Mungu ninavyokuambia. Lakini tuachane na hayo. Baadaye tukumbukane twende wote tukafuturu kwa bwana Anuari.
Ah, hamna shida. Siwezi mimi kukukimbia wewe swaiba wangu, na ndio maana nimekuja kukupa taarifa. Sasa acha niende nyumbani, ikifika muda tu mimi niko hapa.
Basi inshallah bwana.
Haya.
Karibu sana bwana.
Haya, hamna shida.
Karibu, tunaenda kufuturu huko. Karibu.
Sawa.
funga kweli Ramadhan, funga kweli Ramadhan.
Unajua nini official? Mimi sio kama sikupendi, nakupenda sana sana. Alafu kitu chingine, haya ni mavazi tu. Unajua mimi hata hapa nilipo sijafunga na sifungi.
Wewe hujafunga
Ndio sijafunga.
na uogope wala uoni haya. Haya basi tuyache haya. Tuyache.
Alafu kitu chingine pale kwako mimi siwezi kuja, kuna watu wengi sana pale wanaonifahamu. Alafu sasa hivi hata tuseme twende guest na huu mwezi wa Ramadhani. Kwani kwanza guest yenyewe kutakuwa kumepoa. Inabidi tutafute sehemu twende, watu hawatujui wala tufahamu.
Kiukweli hamna namna tu. Mimi nina siri, yani nina secret issue ambayo sikutaka nikwambie muda mrefu kwa sababu mimi sipendi maisha yangu binafsi watu wayajue kiholela holela tu. Pale unapoona nimepanga pale mimi nimepanga geresha.
Mume wangu, yaani wewe muda wote uko mitandaoni, Instagram, Snapchat, sijui TikTok. Sijakuona ukishika juzuu wala msafu ukijisomea mume wangu.
Sasa kushika simu smartphone na kusali sijui au mwezi wa Ramadhani vinahusiana nini hapo? Kwa sababu kitu ambacho ukijui, dunia sasa hivi imekuja kiganjani. Ipo kiganjani dunia. Umeelewa vizuri mke wangu? Unaweza ukapata juzuu hata ukaingia Google ukasema tunataka juzuu. Unaweza kusema tunatafuta surati Al-Fatah na ukaletewa hapa alhamdulillah ukaisoma vizuri. Sasa mimi kukaa hapa na simu kuona niko busy na nini, unaanza kunifikiria tofauti. Sasa mimi humu ninamwangalia nani? Mimi nawaangalia wale watoa mawaidha, mashehe wanaotoa mawaidha, kina Dr. Sule, wana klipu zao humu. Sio kama nikikaa huku naangalia Instagram leo naangalia mishangazi, hapana. Siangalie mishangazi, punguza wivu mke wangu.
Mimi nakuona lakini mume wangu, ukiangalia vipicha vya vidada, vya mashangazi, ni picha za ajabu ajabu. Pia mimi sijaja hapa kwa ajili ya kubishana mume wangu. Nimekuja kukushauri tufunge kweli.
Ukisema tufunge kwa unamaanisha nini? Yaani ushaambiwa mimi sifungi. Na ndio maana nilikwambia usikae karibu na shehe. Umeambiwa mimi sifungi.
Nimepanga tu ili mradi na mimi siku ziende nisukume nisije nikakabwa na watu ambao wasiojulikana. Kiukweli mimi nina nyumba. Nimenunua nyumba yangu safi tu. Tena iko hapo mtaa nyuma hapo, maeneo ya Segera. Ile nyumba ina geti jeusi. Ukifika hapo hautapotea. Sasa basi, kwa mara ya kwanza, ladies and gentlemen, Na kualika katika nyumba yangu mpya. Wewe ndo utakuwa unafungua utepe pale. Utakuta nimewekea na kidude cha kukata pale. Kama nitakikosa basi utafungua tu hata geti utasukuma. Utakuta nimekuwekea kibox pale kwa juu, utasukuma itakuwa wazi. Karibu unakaribishwa.
Segera pale kwenye geti jeusi. Ila pale si kwa kina Anu.
Anu gani?
Hapana mume wangu, sijaambiwa na mtu yoyote, ila leo kuna kitu nimekiona sijakipendezwa nacho.
Kitu gani?
Leo wakati nimetoka niliwakuta mke wa ustazi na kijana mmoja hivyo wamesimama katika hali ambayo sio nzuri, yani kama wana mahusiano.
Mke wa shehe?
Ndio.
Bi Fatma. Yaani amekaje kaje? Mbona kama ubuyu?
Hapana, sio ubuyu mume wangu. Ila nimekuja tu kukushauri tufunge kweli.
Sawa, nimekuelewa, lakini huo ndo unaitwa ubuyu. Kina Soudy Brown yao. Maana ukiona kitu alafu ukampelekea mwenzako ulichokiona pasipo mwenyewe ambaye amefanya kosa hayuko mbele yako, maana huo ni ubuyu.
Nilipowakuta pale pale niliwaambia kabisa sio vizuri mwezi wa Ramadhani.
Ah, hapo sawa. Sasa huo sio ubuyu. Hiyo kashata. Unaelewa? Hiyo kashata. Ah, kwa hiyo umemkuta labda ipo katika kama vile romantiki fulani hivi mwezi huu wa Ramadhani.
Nafikiri.
Astaghfirullah alazim. Astaghfirullah alazim. Mungu nisamee mimi. Mungu nisaidie mimi na familia yangu. Utufanye wenye kufunga kweli. Mungu tujalie tuweze kujua ibada, tuweze kusali, tuweze kufanya mambo mema ya Rabbi. Ya Rabbi, mke wa Shehe Bi Fatma, tunamwamini Shehe hata kwenye mawaidha akitugea, lakini mke wake leo hii anadanga, ndio atafuta hela sikukuu
Hey.
Maya, hapa ndo napoishi.
Nimepaona hapo. Ila nilikuwa naelekea kule kwa rafiki yangu, maana ameniambia anajisikia vibaya, afu nikitoka hapo naenda zangu kununua hospitali.
Ah, sawa, karibu siku nyingine unakaribisha bwana.
Haya. Ila wewe.
Karibu siku nyingine.
Wewe huyo Anu unamzungumzia wewe, na hii tayari na mimi mwenyewe kashaingia akilini mwangu. Huyo Anu unamzungumzia wewe ni alikuwa tu mkataji kataji majani pale. Kwa hiyo ulishaendaga pale.
Pale mimi nilikuwa napita tu ndo nikamuona nikamsalimia.
Ah, kama ulikuwa unapita sawa. Basi unakaribishwa. Sasa sikia, mimi natangulia, wewe utakuja nyuma nyuma. Kwa hiyo utakuta mimi nimekuegeshea tu kinani. Hapa hakuna cha kesho wala kesho kutwa. Let's go.
Hi. Ah. Mungu akujalie wewe pia na wewe uliweza kuwapa darasa la kuweza kuwaelimisha. Naamini wanaweza kukuelewa kwa sababu mwenzangu Mungu amekujalia darasa lipo hapo. Baba yako mwenyewe mwalimu wa madrasa. Japokuwa jicho lake moja chongo baba yako, lakini anaona Qur'an, anakufundisha vizuri, amekupa elimu kubwa tu mpaka leo hii unajua kusali na kumheshimu mume wako.
Amin.
Mungu akufanyie wepesi mke wangu.
Inshallah.
Na kushukuru Subhanahu wa Ta'ala kunijalia pia mke mwenye uelewa, mke mwenye kujitambua inshallah. Mke wangu, nashukuru kwa kunipa hiyo taarifa.
Amen.
Itabaki kwa kifuani kwangu, haiwezi kutoka kwa mtu yoyote. Lakini mimi siwezi kufanya vitu vya mfano wa hivyo. Mimi nina hofu ya Mungu ndani yake. Na huyo mwanaume ambaye umemkuta yuko na Bi Fatma, unamjua?
Kusema ukweli simfahamu sana, lakini ni yule mkalimani wa Mwindi.
Mama yangu we, huyo kisofa huyo. Kisofa anatumia hela yake ya mshahara vibaya. Kwa hiyo kumbe kisofa anatembea na mke wa shehe. Hiko kinachomponza ni hela ya muhindi, mshahara wa muhindi. Na ukizingatia huu ndo mwezi unaanza, basi atakuwa ashapewa mshahara wake, anaamua kuwalaghai wake za watu. E Mungu, msamehe huyo, pia msamehe huyo aliyelaghaiwa. Na wewe mke wangu nikuombe tu usiwe miongoni mwao. Na mimi sitaweza kuwa miongoni mwao, nitafunga saumu iliyokuwa ya haki.
Amin mume wangu.
Funga kweli Ramadhan, funga kweli Ramadhan, funga kweli Ramadhan.
Sasa mume wangu.
Salama. Unaweza ukanambia huku umetoka wapi?
Nimetoka sokoni mume wangu kununua futari.
Mbona haujabeba kitu chochote kile cha kuashiria kwamba umetoka kununua futari?
Ni kweli mume wangu, ila nimekosa. Maana nilienda kununua magimbi nikakosa, nikaenda pale kwa kina Ashura Jupege naye nikakosa vile vile magimbi.
Ila mke wangu, leo umenikosea sana.